Serikali imesema itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuwezesha uboreshaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi kwa haraka. Taarifa mwandishi wetu Victoria Robert inafafanua zaidi.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Profesa Adolf Mkenda amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mafunzo siku 3 ya kuwajengea uelewa wa wajasiriamali wakubwa na wakati juu ya mpango wa serikali wa kushirikisha sekta binafsi kushiriki katika miradi mikubwa kupitia ubia kati ya sekta ya umma na binafsi PPP, mafunzo yaliyoandaliwa na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Amesema nchi nyingine duniani zilizopiga hatua kimaendeleo hasa katika sekta ya miundombinu zimekuwa mstari wa mbele kushirikisha sekta binafsi katika miradi mikubwa, jambo lililosaidia ukuaji wa uchumi kwa kasi.
Kawaida fedha huwa hazitoshi za kugharamia miradi yote ambayo tunataka kuifanya. Kwa hiyo inapowezekana mahali ukatengeneza mazingira watu binafsi wakagharamia mradi ambao serikali ndio ungeutoa, wakagharamia alafu ukasimamiwa vizuri ili wenyewe wakarudisha hela zao taratibu, itasaidia sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini Godfrey Simbeye amesema hiyo ni fursa kubwa kwa sekta binafsi na kutokana na serikali kuwa na miradi mingi na ingependa sekta hiyo iweze kushiriki kikamilifu katika kusaidia.
Lakini pia kwa upande wa sekta binafsi yenyewe, ningeomba kwa mnashauri wachangamkie fursa. Ni kweli kwamba serikali ina miradi mingi sana na serikali ingependa iweze kufanya hii miradi kwa ushirikiano na sekta binafsi. Kwa mfano, hata kwenye mpango wa matokeo makubwa sasa hivi bajeti ya miundombinu ni kubwa mno kiasi kwamba haiwezi kufanyika peke yake bila sekta binafsi.
Naye kamishna wa idara ya ubia kati ya sekta ya umma na binafsi PPP Frank Muhilu amesema serikali haina shaka na sekta binafsi kushiriki katika miradi hiyo kutokana na kuwa na teknolojia ya kisasa katika ufanyaji kazi na uzoefu wa kutosha.
Huduma hizi ubora wake unatazamiwa kuwa bora zaidi kwa sababu sekta binafsi ina uzoefu katika ufanisi na ina teknolojia nzuri, lakini pia zaidi sana inazo nyenzo, kwa mfano fedha kwa ajili ya kugharamia mambo mbalimbali yanayohusu utoaji wa huduma hizo.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.